And of course, baada ya msanii Zuchu kuweza kukerwa na kauli ambayo aliongea Juma Lokole, of course ilikuwa ni swali ambalo alimuuliza kaka yake na Diamond Ricardo Momo kuhusiana na masuala mazima ya ndoa, na Zuchu alidai kwamba hakupenda na wala hana haja na sio lazima kuolewa na nguli wa muziki kutokea Tanzania. Namzungumzia Diamond. Aliweza kumchana Lokole vya kutosha na ikafikia stage ambayo Juma Lokole, mtangazaji wa Mashamsham kutokea Wasafi, na yeye aliweza kuzungumza na kusema bana, mimi kama vipi naweza nikaondoka hapa ili Zuchu aweze kuwa na amani, kwa sababu yeye mwenyewe aliweza kutambua kwamba Zuchu ni mke wa bosi, mke wa bosi akinuna, so inabidi urudi chini kuweza kuchutama bana. Of course sio mke wake moja kwa moja, lakini ni watu ambao walikuwa na mahusiano, kitu ambacho kilipelekea Zuchu kuweza kuunfollow peji karibia nyingi sana za Wasafi ambazo zilizokuwa zikimsupport na peji mbalimbali ambazo zilikuwa yeye ameweza kuzifollow kupitia ukurasa wake wa IG, nazungumzia Instagram, kitu ambacho kilizua taswira kubwa sana kwa Zuchu na washabiki zake baada ya kuunfollow karibia watu wengi sana. Lakini pia Diamond Platnumz, manager kutokea pale WCB, wote aliweza kuunfollow na kuwaweka pembeni na kuweza kudeal na mambo yake, kitu ambacho kwa mashabiki wengi waliweza kukichukulia kwamba yo, huenda this time around up Zuchu imefikia time ya kusema kwa heri yeye na WCB, nazungumzia lebo ya Wasafi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Zuchu ambao una followers zaidi ya milioni 6, yeye aliweza kuwa follow watu wanne tu, nazungumzia Good People Gang GPG, hii ikiwa ni gang yake ambayo yeye waga yuko nayo sambamba na wamekuwa wakimsupport kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia aliweza kuacha sign ya Ayra Starr ambaye yeye amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana. Nakumbuka Ayra Starr kutokea Nigeria na record label ya Mavin Records aliweza kudondoka kipande fulani hivi cha Zanzibar na aliweza kurink na mrembo Zuchu, wakapiga story mbili tatu, video zao ziliweza kutembea sana mitandaoni na watu wakasema okay, huenda kukawa kuna project ambayo itatokea. Sasa kati ya watu wanne Ayra Starr ameachwa ndani, lakini pia mama yake mzazi Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, ye bado amemfollow kwa sababu mama ni mama, of course tunafahamu Khadija Kopa amekuwa na Zuchu katika situation zote ambazo Zuchu amekuwa akipitia, na mara kadhaa amekuwa akimzungumzia Zuchu kwamba ni mtoto ambaye amemlea katika maadili makubwa sana na anatamani siku moja aweze kupata mwanaume ambaye atakuwa ni sahihi kwenye maisha yake. Lakini pia mtu wa nne ambaye yupo ndani ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Samia Suluhu Hassan ambaye yeye pia Zuchu ameweza kumfollow, lakini waliobakia wengine wote Zuchu aliona no bana, kama mbwa inawe mbwai, akaweza kuwa cut off, ameweza kuwa unfollow na maisha yake mengine yanaendelea. So Zuchu watu wanne kwa watu milioni 6, maisha fulani hivi ya kistaa. Tumeona hata kina Burna Boy wanaishi hivi na imekuwa poa. Of course kuacha kumfollow mtu ni kutokutaka kujua habari zake zinaendeleaje. So Zuchu yuko na focus na mambo mengine, wanakwambia work on you for you, na yeye kaamua kutumia hiyo slogan kwamba nifanye kazi kwa ajili yangu na nijipambanie mimi mwenyewe bana. So ilikuwa ni good news kwa washabiki ambao wamependa mziki wa kistar, wa kicelebrity, lakini kwa watu ambao wanapenda mziki wa Kiswahili waliona bana, kwa nini umunfollow mtu mzima Diamond, Simba, Platnumz? So kitu fulani hivi poa, na watu wengi wamekuwa wakizimika na ikapu na kuweza kuongeza maneno mengi kwamba yo, huenda this time around up Diamond afanye kweli ama wewe mtoto na maisha mengine yaendelee. Mwanzoni watu walijua kwamba yo, huenda labda Zuchu anakuja na kiki, lakini mwisho wa siku ameweza kuonyesha na kusema bana, bora ugali dagaa na furaha kuliko walinyama vitani. Harmonize pia amekwisha kuwahi kumtagi Zuchu na kumuita ni king'ang'a. So this time around up naona kama Zuchu amefanya mabadiliko makubwa. Tusubirie ni kitu gani ambacho kitaweza kuhappen huko mbele. Je, ataifollow account ya WCB Wasafi ambayo amekuwa akifanya nayo kazi, kwa sababu kitendo cha kuiacha GPG, nazungumzia gang yake ya Good People Gang, ni kitendo fulani hivi ambacho kinamuonyesha kwamba sasa hivi huenda akawa na nguvu ya kujisimamia mwenyewe na kujipambania.
Na kufanya maisha yake. Na siku hazijawa nyingi sana, WCB waliweza kutangaza mchongo wa kuweza kusajili wasanii wapya na wakaweza kudondosha listi na vigezo ambavyo wanavitaka kupitia producer wao ambaye amekuwepo hapo kwa muda mrefu, namzungumzia Raiza. Yaliweza kushusha vipengele fulani hivi, lakini pia watu ambao wanahitajika. Alisema WCB wanahitaji wasanii sita wa kujiunga nao kwa mwaka 2025, huku vigezo akivitoa kwamba una uwezo wa kuimba vizuri nyimbo tofauti tofauti, uwe una uwezo wa kuandika nyimbo zako kwa ufasaha, uwe unajua kuongea lugha ya Kiswahili kwa ufasaha, lakini Kiingereza pale watu wanaendaga wanafundishwa bana, usio ujue kucheza. Tuma nyimbo zako ambazo ni tatu umezirekodi. So vigezo vilikuwa vingi sana, of course kuna madogo wengi sana wamekwisha kutuma na tunasubiria output imekaaje baada ya kuweza kuipeleka hii katika jamii na watu kuweza kuitikia katika mwitikio mkubwa. The rest is history. Tunasubiria kwamba historia itajengwa na msanii gani, itakuwa poa sana, lakini this time around up Zuchu ni kama amejiweka pembeni na WCB na kuanza kupiga mitikasi yake. Remind you, Mbosso pia kupitia Baba Levo aliweza kutuambia kwamba yo ameweza kuondoka katika record label hiyo. Sasa Lava Lava atakuwa ni mkongwe yeye na Queen Darleen, lakini pia atabakia D Voice endapo Zuchu akiondoka. Unaiona record label hii ikizidi kusimama kwa sababu kuna wasanii kadhaa wamekwisha kuondoka. Vanny Boy amekwisha kuondoka, Harmonize amekwisha kuondoka, Rich Mavoko amekwisha kuondoka. Watu wengi waliopita kwenye label wamekwisha kuondoka kwa sababu walikuwa sasa this time tunasubiria tuangalie kitu gani ambacho kita happen. Unaona hii itakuwa ni hatua kubwa kwa Zuchu kuweza kuondoka WCB. Unaweza kudrop comment yako hapo chini. Utakuwa umetisha kinoma noma. PV, that is my name. Ciao, big shout out, subscribe ni alama ya msingi sana maishani mwangu, baina yangu mimi na wewe. Bye bye.